Ni wa thamani zaidi. Amenena, pokea kwa jina la Yesu. Kila unachokistahili. Inawezekana ukupata elimu sio sababu yako. Wao ni wazazi pengine walishindwa kulipa ada 20,000 tu.
Naitwa Eliazari Charles, ni mzee wa kanisa mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Leo tutajifunza neno la Mungu ambalo kichwa cha somo kinaitwa au kinasema usiogope. Bwana asifiwe. Usiogope. Kama unaandika, andika kichwa cha somo kinasema usiogope. Bwana asifiwe. Kuogopa kunaletwa na hofu. Mtu unapokuwa na hofu ndipo kunaingia uoga ndani ya moyo wako. Lakini hofu au uoga ni kitu ambacho kinaweza kikakusababishia usifike kwenye malengo yako au usifike kwenye mafanikio yako. Bwana asifiwe. Kuogopa kunaweza kukuhamisha katika mambo ya Mungu. Kuogopa kunaweza kukusababisha ukamkosea Mungu kwa sababu ya uoga. Bwana asifiwe. Leo tutaenda kuangalia mbinu moja ambayo shetani anapenda kuitumia, ambayo ni uoga ambao anapenda kuwaletea watu wa Mungu ili waweze kuogopa vitisho mbalimbali katika dunia hii ili waende kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini yaweza kuwa unasema hivi, kuogopa ni nini? Labda nikufafanulie kidogo uelewe maana ya kuogopa ni nini. Mtu mmoja anaumwa labda hospitali. Sasa wewe umeenda kumwangalia yule mgonjwa hospitali, amelala pale kitandani. Unafika pale kwa yule mgonjwa unamsalimia, bwana, nini tatizo? Bwana, mimi wamenipima naumwa ugonjwa fulani. Sasa wewe ulienda kumwangalia yule mgonjwa, unafika pale unasema, aya, kama ni ugonjwa huu bwana huwezi kupona. Mama fulani alikuwa anaumwa huu ugonjwa hakupona. Kwa kweli na wewe sidhani kama utapona. Tayari unamuingizia hofu yule mgonjwa. Yule mgonjwa anapata hofu na mashaka, hata kama ule ugonjwa ulikuwa labda sio wa kumchukua, kwa sababu umemuingizia hofu moyoni, anakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ule woga unaingia ndani ya moyo wake. Haleluya. Huo ndio uoga. Lakini shetani anazo mbinu nyingi. Pamoja na mbinu nyingi ambazo anazitumia, huwa anapenda kuwapa watumishi wa Mungu au wateule wa Mungu vitisho na woga, ili kwamba waogope katika safari ya kwenda mbinguni, wajikute wanashindwa kufika katika mafanikio au katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Naomba msomaji wa Biblia atusomee kitabu cha Kutoka sura ya 14 na mstari wa 10. Kutoka sura ya 14 na mstari wa 10.
La Mungu linasema,
Sema.
hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao na kutazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema Tuwatumikie Wamisri? Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa anaongoza wana wa Israeli akiwatoa katika ile nchi ya Misri wakitarajia kwenda katika ile nchi ya ahadi ya Kanani, wakati wapo safarini wanatembea, watoto kwa wakubwa, wamama kwa wababa, wanaendelea na safari yao. Walipofika jangwani, wakakuta kuna bahari pale jangwani, na matarajio yao ni kuvuka ile bahari ili wasonge mbele. Sasa wakati wanafika katika ile bahari, Farao na majeshi yake wakawa wanawafuata kwa nyuma. Bahati mbaya wakawa wanawakaribia. Farao na majeshi yake na magari yake na askari yake na silaha zake wakawaona wana wa Israeli, na wana wa Israeli nao wakawaona majeshi ya Farao. Walipowaona wakaanza kuogopa, wakasema sasa hapa tumekwisha. Musa, wakamwambia Musa, kwa nini umetuleta tufie hapa jangwani? Kwani kule Misri kulikuwa hakuna makaburi ambapo tungekufa na tukazikwa kule? Wana wa Israeli waliogopa baada ya kuona majeshi ya Farao yanakuja, wakajua sasa hapa tumekwisha. Maana waliangalia mbele yao wakaona ni bahari, wakaangalia nyuma walipotoka ni majeshi yanakuja, wakakata tamaa. Wakamwambia Musa, kwa nini umetuleta hapa? Ni bora ungetuacha kule tukaendelea kuwa watumwa, maana tulikuwa tunakula, tulikuwa tunalala, sasa hapa umetuleta kutuangamiza. Bwana asifiwe. Haleluya. Shetani analeta hofu ndani ya maisha ya watu waliookoka. Shetani analeta hofu na vitisho kwa watu ambao wana safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaogopa, wakasema sasa hapa tumekwisha, maana hili jeshi linalokuja halitatuacha. Hawa askari wanaotufuata hawatatuacha hapa leo, watatuchinja chinja na kutumaliza. Wakasema hapana, ni afadhali Musa ungetuacha sisi tukae kule kule. Ni afadhali ungetuacha tukaendelea kuwatumikia, tukaendelea kubeba mizigo, tukaendelea kufanya kazi ngumu kuliko kutuleta mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine unaweza ukapita kwenye mambo magumu sana mpaka ukasema sasa hapa mimi imekwisha. Na hata yule ambaye ulikuwa unamtegemea atakuja kukufariji, akaja akakwambia Bwana hapana, kwa hili Bwana ninakwambia hapa hutapita. Hapa hutapita, maana haya yalimpata fulani na yeye alishindwa kupita. Maana hili lilimpata ndugu yangu na yeye alishindwa kupita. Haleluya. Bwana asifiwe. Vitisho, unaanza kuwayawai, unasema sasa hapa nifanyeje? Mpaka kuomba Mungu unashindwa sasa. Maana kila anayekuja anakuja kukatisha tamaa. Kila anayekuja anakuja kukuvunja moyo. Kila anayekuja anakuambia Bwana hapa utapita. Maana shetani yeye anawatumia watu. Anatafuta njia ya kukuvunja moyo ili akushushe imani yako, ili akushushe imani yako, na akikushusha imani yako tayari anakupiga. Bwana asifiwe. Maana pasipokuwa na imani shetani anapata nafasi ya kutupiga na kutuangamiza. Anatumia watu, watu wanakuja kukuangalia, wanasema Bwana, kama kesi yako ni hii, ninakwambia hutashinda. Maana fulani alikuwa na kesi kama hii wala hakufanikiwa. Fulani alikuwa anaumwa ugonjwa huu wala hakupona. Fulani alikuwa anauguza mgonjwa kama huyu wala hakupona. Unatetemeka, unasema Mungu wangu. Wakati mwingine unalala hata bila kuomba, unasema hapana, kwa hili jamani, kweli mimi nitaondoka, kweli mali yangu itaondoka, kweli kitu changu kitaondoka, kweli mtoto wangu ataondoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Pengine ulikuwa na kamchumba, Unasema kabisa yani mwakani ni ndoa kabisa. Lakini mtu mwingine anakuja anasema, bwana, hivi una habari yule anayekuchumbia kwao ni wachawi, kwao wako hivi, anakuvunja moyo. Unavunjika moyo, unasema, ai, kumbe iko hivi. Afadhali niahirishe sasa kuolewa naye. Shetani anatumia vitisho. Shetani anatumia vitisho ili kwamba mafanikio yako, matarajio yako, malengo yako yashuke na imani yako ishuke, aweze kukupiga. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wana wa Israeli wakaogopa sana, maana waliangalia Farao anakuja na punda zake na farasi zake na askari zake na majeshi yake na mabendera, wameweka picha za kutisha. Sema leo sasa hapa tunaangamia, leo hatubaki. Musa, Musa umetuleta kufanyaje? Musa, Musa, kwa nini umetutoa kule Musa? Bwana asifiwe. Wakasahau jinsi Mungu alivyomtumia Musa kwa Farao, yale mapigo yote ambayo Mungu aliyafanya kwa Farao, wana wa Israeli wakasahau, wakaingiwa na hofu kubwa, wakaogopa, wakasema hapa sasa leo hatuwezi kuvuka mahali hapa. Hapa mahali hapa leo hatuwezi kuvuka. Maana waliangalia bahari. Hata wewe ukienda baharini, mtu akikwambia Bwana unaona bahari. Haleluya. Wakaogopa sana, wakaingiwa na hofu. Lakini mtumishi wa Mungu Musa, yeye hakuogopa. Yeye ambaye alikuwa ni kiongozi wa lile kundi hakuingiwa na hofu. Hebu tusome tuone Musa alichowaambia wana wa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe.
Mstari wa 13 neno la Mungu linasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
Endelea pale,
Kwa maana hawa Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Amen.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Musa akawaambia, simameni tu msiogope, mkauone mkono wa Bwana, maana Bwana atawapigania leo. Hao wana wa Israeli mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana asifiwe. Haleluya. Musa akawatia moyo. Musa akawatia moyo, akawaambia msiogope. Hawa mnaowaona leo hamtawaona tena. Bwana atawapigania. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Musa akawapa moyo, akawaambia msiogope. Hili jeshi mnaloliona hakika hamtaliona tena, maana Bwana atawapigania. Ukiendelea kusoma ile mistari ya chini, kama una Biblia utaona jinsi Bwana alivyowapigania wana wa Israeli. Maana Mungu alimwambia Musa, chukua fimbo yako upige juu ya bahari, yani upige juu ya maji yale. Na alipopiga juu ya maji, ile bahari iligawanyika. Kukapatikana njia. Kukapatikana njia ambayo wana wa Israeli walipita katika ile njia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wana wa Israeli wakapita katika ile njia. Mungu akafanya mambo makubwa ambayo wana wa Israeli walikuwa hawategemei.
Mawazo yao na fikira zao zilikuwa zimefika mwisho, maana hawakutegemea kwamba ile bahari ingegawanyika na wakaweza kupita na mifugo yao, wakaweza kupita na watoto wao, wakaweza kupita na wake zao, wakaweza kupita na familia zao. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana akafanya mambo makubwa katika wana wa Israeli. Maana baada ya kuwa wamepita, ule mwanya ulibaki wazi. Farao pamoja na jeshi lake na watu wake na askari wake na farasi wake, nao wakajaribu kupita katika ile mwanya uliokuwa umepatikana pale, katika ile njia ambayo ilikuwa imepatikana. Kama una Biblia, endelea tu kusoma hapo chini, au hata kama sio ukirudi nyumbani, endelea kusoma, utazipata hizi habari. Biblia inasema jeshi la Farao lipokuwa lipo katikati ya ile bahari, bahari ile ilirudi tena ikajifunga. Askari na majeshi yake na farasi zake na magari yake yote yakamezwa na bahari. Bwana asifiwe. Haleluya. Musa akawaambia msiogope. Na ni kweli waliona kitu ambacho Mungu alikifanya. Bwana asifiwe sana. Katika maisha ya Ukristo ya watu waliookoka, unapita katika hali nyingine ambayo unaweza kusema hii hali sijui kama mimi nitaipita. Lakini inatakiwa usiogope, ujipe moyo, ukijua kwamba haya ni majaribu, ni vitisho tu vya shetani. Hivi ni vitisho tu vya shetani, lazima nitapita, kwa sababu ninayemtegemea na kumwamini yeye ni mkuu kuliko haya yote ambayo yananizingira. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye hajawahi kushindwa na jambo lolote. Muangalie Yesu. Wewe muangalie tu Mungu, hata kama unapokuwa kwenye shida mbalimbali, muangalie tu Yesu. Muangalie Mungu kwamba yeye ni mwanzo na mwisho, hajawahi kushindwa na jambo lolote. Wacha waniseme vibaya, wacha wanipakazie mambo mabaya, wacha wanilaumu, wacha waniseme kinyume na jinsi nilivyo. Mimi ninamwangalia Mungu, mimi ninamwangalia Yesu. Maadamu hakikishe umesimama katika kweli ya Mungu. Maana kama wanakusema vitu ambavyo sivyo, moyo wako utakushuhudia. Moyo wako utakushuhudia kwamba haya wanayosema sio kweli, mimi nitaendelea na Bwana. Haya wanayosema mimi sitashinda sio kweli, mimi nitashinda. Maana hata Yesu nayemtumainia alishinda na hajawahi kushindwa, na mimi nitashinda. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua sisi wanadamu wakati mwingine tunakuwa hatujui au hatujiamini. Kama tungejua kwamba tunayemtumainia na tunayemwamini yeye ni mkuu kuliko vitu vyote, ana mamlaka mbinguni na duniani, na yeye ametupa uweza na nguvu ya kumwamini na kumtegemea yeye, kwa nini tubabaike? Jina la Bwana libarikiwe. Tumwangalie yeye tu, hata tunapokuwa kwenye shida na magonjwa na ziki, suruali moja, shati moja, lakini Bwana, nitakwenda kanisani. Haijalishi imepauka, haijalishi ina kiraka, mimi ninamwangalia Bwana. Maana yeye haangalii mavazi. Mungu anaangalia moyo, moyo uliotakata, moyo uliopondeka. Jina la Bwana libarikiwe. Unaogopa, unapita kwenye majaribu, lakini mwambie Mungu, nishike mkono, shika moyo wangu, nisikutende dhambi katika haya majaribu. Maana shetani anapoachilia vitisho, malengo yake ni wewe utende dhambi, utoke kwenye mstari wa Mungu uingie kwenye mstari ambao sio sahihi. Na utakapoingia kwenye mstari ambao sio sahihi, ndipo atapata nafasi ya kukupiga, atakupiga mpaka na mtoto wako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wewe mwangalie Yesu. Musa akawaambia, msiogope, hawa mnaowaona hamtawaona tena, maana Bwana atawapigania. Ukisimama imara, ukamtumainia Mungu, ukasema mimi na wewe Mungu sitakuacha kwa shida, kwa dhiki, kwa tabu, kwa njaa, Bwana atakupigania.
Bwana hatakuacha. Bwana hatakuacha. Watakupaka matope, lakini ipo siku Bwana watakushusha, ipo siku Bwana atakuinua. Maana yeye ni mkuu, hajawahi kudhalilisha watakatifu hata siku moja. Haleluya. Shida ni kwamba unaogopa. Unaenda, unarudi. Unaenda, unarudi. Unaogopa. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu sikiliza nikupe kisa hiki kimoja kiliwahi kunipata mimi. Haleluya. Kwa wale ambao wametokea mikoa wanaweza wakanielewa rahisi, labda kwa wale ambao wamezaliwa hapa mjini wanaweza wasinielewe, lakini kwa wale ambao wamezaliwa mikoani wanaweza wakanielewa. Siku moja mimi nilikuwa shambani. Sasa wakati niko shambani, mvua ikanyesha kubwa sana kama hii inayonyesha, na ilikuwa ni kipindi cha mahindi, mahindi yamekomaa. Mimi nikaingia kwenye kanyumba kale, nikawasha moto, nikaanza kuchoma mahindi. Sasa ile mvua imenyesha, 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 ikanyesha, ikanyesha mpaka jioni. Na pale shambani kwangu nilipokuwa nipo, kulikuwa kuna njia ya watu wanaopita, wanaokwenda shamba, wanaorudi kutoka shamba kwenda nyumbani. Sasa mimi nimekaa mle ndani, naendelea kuchoma tu mahindi na ile mvua inanyesha. Kumbe muda umeenda. Watu wanatoka mashambani wananipita pale, wananisalimia, wao wanawahi, wanaondoka. Mimi nimeendelea kukaa pale tunachoma mahindi, mahindi matamu, mahindi mabichi. Nafikiri mnajua mahindi yalivyo matamu wakati mvua inanyesha na magogo ya porini yamekolea vizuri. Mimi niweka hindi, bandua hindi, benda hindi, bandua hindi, weka hindi, weka hindi. Sasa naona wenzao wanapita tu wananisalimia, bwana salama salama, bwana usiku twende bwana. Naambia haya tangulieni. Kumbe wao wanajua kwamba hii mvua inayonyesha, huu mto ulioko mbele, tukisubiri hii mvua mpaka ikatike, maji yatakuwa mengi, hatutaweza kuvuka. Jina la Bwana libarikiwe. Wakaondoka na mvua. Mimi nasema mpaka ikatike, sitatoka na mvua. Na mahindi yamenichanganya. Ikafika mpaka jioni 12 kasoro kwa mvua kale kakakata. Akasema sasa hapa mimi naondoka. Sasa nikiangalia huku wanaopita tena hamna tena anayepita. Kumbe wenzangu wameshaondoka. Nikaondoka ta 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 mpaka mbele kabisa kwenye mto. Yaani pale kwenye mto nilikuta nyayo tu za watu wamekanyaga kanyaga na wameshaondoka. Kuangalia mto umejaa mpaka juu. Kuweka mguu hivi hivi juu tu hivi, mguu unapelekwa na maji. Kasema hapa nikiingia na hivi niko peke yangu, leo ni marehemu. Nikaogopa na mimi sana, nikasema hapa sasa nisubiri haya maji yapungue ndipo nipite sasa kwenye huu mto. Nimekaa pale, we subiri, we maji yatapungua, subiri maji yatapungua. Saa 2 usiku ikanikuta pale. Nikakata mti sasa, nikasema haya maji sasa niyapime na mti. Nikawa naenda sasa hivi na mti sasa hivi. Mungu akanisaidia, ishakuwa giza sasa, nikavuka. Sasa nilipovuka ule mto, niko peke yangu. Kufika mbele tu kidogo, nikaona kwa mbele kama kuna mtu amesimama, amevaa nguo nyeusi. Nikasema huyu mtu gani saa hizi? Huyu mchawi ni? Sasa nikajaribu kuinama hivi. Nikiinama hivi naona naye anainama. Nikifanya hivi naona naye anafanya hivi. Nikasema Mungu wangu, hii sasa ni hatari. Na njia ni hii, ni moja tu. Moyo mapigo ya moyo akaenda mbio, akasema hapa leo nimeliwa. Leo sifiki nyumbani. Nikasema sasa hapa cha kufanya mimi ni mbio, ni hii njia nipite porini mbio. Akinikamata bahati yake. Mimi sasa nikachanja poli kwa poli. Mbio. Ule mti niliokuwa na nani nikarusha mbali. Tumbo limejaa mahindi. Nikachanja mbio mpaka juu kabisa mbali. Nikafika kwenye njia nikakaa usiku, nikasema Mungu wangu. Mungu wangu ninakushukuru umenifikisha hapa. Nikaenda hadi nyumbani, nikafika nikawahadisia nyumbani, nikaoga, nikala, nikalala. Nikasema mimi asubuhi nitaenda kuangalia yule mtu. Hiyo miguu alikuwa amesamaje pale. Asubuhi nikaenda. Kupita pale bana nikaona kumbe ni kisiki, sio mtu. Aya. Kumbe ni kisiki cheusi tu kiko pale, sio mtu wala nini. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nikasema we kisiki ndio umenisababisha mimi nipite maporini kule. Mungu wangu. Hofu na woga ndugu zangu sio nzuri sana.
Inaweza ikakusababishia hofu na woga, hata kile ambacho Mungu alikuandalia, Mungu alichokuandalia usikipate na wala usikifikie. Mwaka mmoja ilikuwa natafuta sehemu ya kuweka biashara. Sasa kila ninapoona hapa ni pazuri, wananiambia bwana, hapo kuna wachawi hapo. Si unaona pako wazi hapa, hamna hata mtu aliyeweka banda wala nini. Huyu mzee wa hapa yani ni chuma ulete, ni hatari. Sasa mimi nikizunguka pote naona hapako vizuri kabisa, hapa ndo pako center. Na hii center wananiambia huyu mzee ni chuma ulete. Nikafikiria kweli, mbona wamepaacha? Ukiangalia sehemu zingine kweli pamejaa wafanyabiashara wapo, vibanda, maferemu nini, lakini hii sehemu yote wameiacha, hakuna feremu wala hakuna kibanda. Wanasema hapo mzee anayomiliki hapo ana chuma ulete. Sasa mimi nikasema Bwana, mimi huyu Mungu nayemtumainia, sasa nataka nimuone. Kama watanichuma ulete mimi hapa, huyu Yesu sio mwaminifu, huyu Yesu sio Yesu huyu. Nikamwambia fundi wangu, nikamwambia Bwana, weka hapa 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 unapoogopa hapa, weka hapa hapa. Wakati tunakarabati kutengeneza tengeneza hapa, mtu mmoja akaja akanivuta pembeni, akaniambia bwana njoo bwana, kuna kitu nataka nikwambie. Nikaenda, akaniambia bwana, hapo unapoweka bwana, wewe hela zako zitaisha. Huyo mzee huyo ni chuma. Yaani ananinongoneza mimi sasa. Nikamwambia Bwana, mimi hizi habari nimeshazipata. Sasa mimi nina Yesu. Yeye kama anachuma ulete, mimi nina Yesu. Atamchuma Yesu kwanza, halafu ndipo atanifikia mimi. Mimi naweka pale pale, tena naweka pale, nataka nimuone huyu Yesu atafanya nini. Naweka pale pale. Akaniambia wewe bwana, hela zako zikamba ziishe, mimi naweka pale pale. Tukaendelea kuweka pale kibanda changu, nikaweka, nikaweka, tukamaliza. Kila jioni wakati tunatengeneza watu wanakuja kuniambia bwana, hapo sio hapo bwana, watakuchuma hela zako bwana, tafuta sehemu nyingine. Sasa mimi nikimwangalia huyu mzee mwenyewe anayosema ni chuma ulete, mbona kama maisha yake na yeye ni kama ya shida shida. Hizo hela yeye anachuma anazipeleka wapi? Mbona kama na yeye ni mtu tu wa shida shida. Nikasema mimi hapo hapo na hela nimeshalipa, mimi naweka hapo hapo stock. Nikaweka, nikamaliza kila kitu. Siku ya kwanza kabla sijaweka mzigo, nikaingia ndani nikajifungia, nikaanza kuomba Mungu. Nikaomba Mungu sana, nikamuomba Mungu sana, nikamuomba Mungu sana. Nikamwambia Mungu, mimi naweka biashara hapa. Wanasema hapa kuna mzee chuma ulete. Sasa naomba kwa jina lako asichume. Nikaendelea mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, vile vile. Ilipokaribia mwezi wa tatu, maana nilikuwa nimemlipa miezi mitatu. Ilipokaribia mwezi wa tatu kabla hujafika, nikaona anakuja. Eh bwana, kama una hela 10,000 bwana, naomba kwanza, nauguza mtoto sijui nini. Nikasema oh, huyu hajui kuchuma huyu. Kama angekuwa anachuma hela zangu asije kuja kuniomba hata mwezi haujaisha. Asingekuja kuniomba hela hata kodi yake bado haijafika. Nikarudi mle ndani nikajifungia, nikamwambia Bwana pewe sifa na utukufu. Ameshindwa kwa jina la Yesu. Hawezi kuchuma tena duka langu. Hawezi kuchuma tena biashara zangu. Bwana asifiwe. Walikuja kuniogopesha na kunitisha kwamba pale hapafai, lakini nakwambia mpaka leo nipo pale na hajachukua hata 100, na hawezi kuchukua, maana naye mtumainia ni mkuu kuliko yeye. Labda apande kwanza juu yake, ataweza? Hawezi. Hofu, hofu. Labda una tu hela kidogo, unaenda kwa mtumishi wa Mungu, unamwambia Bwana, hizi vipi na mimi naweza nikaanza hapa? Anakuambia ndugu yangu, wewe hizo hela zako ndogo sana wewe. Watu walianza na milioni 10 hapa walishindwa. Wewe unakuja na 500,000 hapa. Huwezi. Kumbe anakutia hofu tu, pengine ungeweka na wewe ungepanda. Anakutia hofu tu, pengine ungefanya na wewe ungeinuka. Bwana asifiwe. Umefungua hapa hapa, anakuambia, anakutia hofu hapa. Alikuja fulani akafungua, biashara ikaharibika. Alikuja fulani akafungua, biashara ikaharibika. Nyanya zilikuwa zinaoza. Wewe ndio utaweza? Wewe. Sijui. Mwambie nina Yesu mimi. Yesu wangu ni mkubwa. Nitakaa hapa, nitamiliki. Lazima nisimame, maana huu ni mwaka wangu wa haki. Lazima nisimame. Nyanya hazitaoza, vitunguu vitanunuliwa, cabbage zitanunuliwa, maana Yesu yupo mahali hapa. Haleluya. Usiogope. Usiogope. Uliyembeba ni mkuu kuliko vitu vyote. Yeye ana mamlaka. Yeye ana uweza. Aliumba mbingu na nchi.
Akatenganisha mbingu na anga bila nguzo. Hivi huoni? Nyanyua macho, angalia juu, afu angalia na chini. Tembea mwanzo wa dunia, mwanzo wa nchi mpaka mwisho wa dunia, uangalie, hutakuta nguzo. Anatisha. Tuliyembeba ni mkubwa, tusijiweke chini wala kujiogopa. Anza, wala mtu asikutishe, mtu yoyote asikubabaishe. Hata kama una 2000, anza na karanga hizo hizo tu, tembea nazo. Bwana atazibariki hizo hizo. Bwana atazinyoshia mkono hizo hizo. Anza na vitunguu, anza tu, tembeza, wala usiogope, usihofu. Unapotoka tu nyumbani, ombea biashara yako, bariki biashara yako, mwambie Bwana vione. Tembea bila mashaka. Hata usipouza, rudi umshukuru Mungu, kesho utauza. Haleluya. Usiombe maombi ya lawama hata siku moja. Maombi ya kulaumu laumu Mungu hayapendi. Sijauza mimi sasa nitakufa njaa, mtoto wangu anaumwa, Mungu, we Mungu uko wapi? Hayo ni maombi ya wana wa Israeli waliokuwa wanamwambia Musa, Musa sasa tunakufa, Musa sasa angalia hawa watu wanatuua, hawa watu leo watatuua. Musa akawaambia msiogope, mtauona mkono wa Bwana leo, na hawa mnaowaona hapa hamtawaona tena milele. Na hawakuwaona tena. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tumalizie kitabu cha Hesabu sura ya 13. Hesabu sura ya 13 na mstari wa 31. Msomaji wangu, kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 31.
Neno la Mungu linasema, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
Nasema,
Niendelee.
endelea.
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona
1.
Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hawa nao pia ni wale wale wana wa Israeli. Wakati wanaikaribia ile nchi ya ahadi ya Kanaani, Musa alichagua watu. Ukisoma hapo juu, ukianza mstari wa 12 ukaendelea, ndipo utaziona hizo habari. Musa alichagua watu wa makabila tofauti tofauti, akawaambia sasa tunakaribia kufika kwenye nchi ya ahadi ya Kanaani. Yaani maana yake kama tulioko hapa Boko, sasa wanakaribia sasa kufika Tanga, tuseme labda Tanga. Sasa Musa akawatuma watu waende kupeleleza ile nchi. Nendeni mkapeleleze kwanza kwenye ile nchi ambayo tunatarajia kwenu. Walikwenda watu wengi. Ukisoma Biblia ni watu wengi sana waliokwenda pale katika ile nchi ya Kanaani. Wakaenda wakaipeleleza ile nchi, wakazunguka kwenye ile nchi. Kweli ukisoma Biblia wanasema kwamba waliiona ile nchi ni nchi nzuri yenye maziwa na matunda. Bwana asifiwe. Sasa wakati wanaipeleleza ile nchi wakawaona Wanefili. Unajua Wanefili ni majitu. Yaani kwa ulimwengu wa sasa hakuna mtu ambaye anaweza kujilinganisha na Mnefili. Maana yake ukisoma vizuri habari za Goliati, urefu wake, upana wake, hakuna binadamu tena duniani ambaye ana umbo kama lile au alikuwa na umbo kama lile. Hakuna, hayupo. Kwa walipowaona wale Wanefili wakasema hawa watu tutawaweza. Lakini baada ya kupeleleza ile nchi, wakarudi sasa kwa Musa pamoja na wana wa Israeli, wakaleta habari mbaya. Biblia inasema wakaleta habari mbaya kwamba kwenye ile nchi tuliyokwenda kupeleleza ni nchi ambayo inakaa Wanefili, ni nchi ambayo inakaa watu wala watu, hatutaweza kupigana nao, hatutaweza kupigana nao, ni watu hodari. Sisi tulipokuwa tunapita katika ile nchi tulijiona kama tupanzi, tupanzi, tupanzi. Bwana asifiwe. Kuna mtu hajui panzi mahali hapa? Tena wanamdhihirishia Musa kwamba na wao pia walituona sisi kama mapanzi, kama panzi. Wakamletea habari mbaya ya kuogopesha, habari ya kusikitisha, habari ya kuhuzunisha. Lakini huku Aisha mwambia kwamba ni nchi nzuri, ina matunda, tena imejaa maziwa na asali, ila sasa wanaokaa mle hatutawaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Wakamletea hofu Musa na watu waliokuwepo pale, wakajawa na hofu. Matumaini tena ya kufika katika ile nchi ya Kanani ikawaishia, maana waliingiwa na hofu. Shetani awaletea hofu ili kwamba katika ile nchi ya Kanani, ili kwamba katika ile nchi walioahidiwa wasiweze kufika, wavunjike moyo, wasiwe na matumaini, wasiwe na imani kwamba watafika kwenye ile nchi. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, shetani ni king'ang'anizi sana. Ukiona umeshinda jaribu hili, jipe moyo, usikate tamaa, jua kuna lingine linakuja. Yaani usifikiri kwa sababu huu mwaka hili jaribu limeisha, mimi basi. Shetani anasuka mbinu nyingine. Kaa macho, ujue kuna lingine linakuja. Maana hata wana wa Israeli walivuka bahari ya Shamu, wakashangilia, wakasema imekwisha. Lakini wanaikaribia tu nchi ya ahadi. Wakina waliokuwa wamekwenda kuangalia ile nchi, wakarudisha habari kwamba nchi sio nzuri, nchi inajaa watu wala watu. Bwana asifiwe. Na ndivyo ilivyo. Tumeshaambiwa huu ni mwaka wa haki, lakini unakuta shetani analeta vitimbwi, magonjwa. Unasema hivi, huu mwaka wa haki, tarehe 10 tu hivi mimi naumwa tena, mwanangu anaumwa, huu mwaka wa haki gani? Anakuogopesha ili kwamba malengo na makusudi uliopangilia na imani ulioambiwa kwamba huu ni mwaka wa haki iishe, ipotee. Bwana asifiwe. Lakini yupo mtu mmoja aliyeleta majibu katika lile kundi, kama walikuwa 20, kama walikuwa 30, kama walikuwa 40, mmoja tu ambaye alikuwa amejaa Mungu, amemjaa Yesu aliyo hai mbinguni, akaleta majibu. Hebu mtumishi wa Mungu, naomba unisomee hicho kitabu cha Hesabu sura hiyo ya 13 na mstari wa 30.
Neno la Mungu linasema, Kalebu akawauliza watu,
Soma vizuri mtumishi wa Mungu.
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shida, bila shaka.
Amen. Bwana asifiwe. Kalebu akasimama mbele ya ule mkutano mkubwa, akasema, Kalebu akasema hapana, tupande, bila shaka tunaweza kupigana tukapata haki. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini watu wengine wote wameshindwa. Mtumishi wa Mungu katika lile kundi anaitwa Kalebu, yeye akasimama akasema hapana, tunaweza kushinda, maana sisi tuna Mungu. Tutawapiga pamoja kwamba ni wala watu, tutawapiga pamoja kwamba wao ni Wanefili, sisi sio mapanzi. Huyu anaongopa. Hata wakija kwako wakikupa vitu vya kutisha, waambie mimi sio panzi, mimi sio panzi, nina Yesu, lazima nishinde. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie mtu akija kukuleta vitisho, mwambie mimi nina Mungu, Mungu ninayemtumainia sio Mungu wa mchezo, nitashinda. Haya ni mapito tu, ninakaangwa, ninachongwa chongwa ili niufikie ufalme wa Mungu nikiwa nimenyooka, niko sawa.
Ninafinyangwa finyangwa, ninalembwa lembwa. Jamani, si mnaonaga fimbo zinavyolembwa? Mlishaona fimbo za Kimasai? Zinalembwa, zinapakwa. Wakati zinalembwa zinakwanguliwa. Kuna maumivu pale yenyewe inasikia, lakini inakwanguliwa, inakwanguliwa, inakwanguliwa. Haleluya. Mtu mmoja siku moja akasema, unaona hii mpaka inanyoka hivi inakaa vizuri. Kuna watu walichonga chonga, wakati wanachonga na wenyewe ulikuwa unaumia. Ukitaka kujua kama unaumia, pam pam pam, na wenyewe unaumia. Lakini kwa sababu ukae level ili ukae hapa ukae vizuri, lazima uumie. Kwa na wewe unapopita katika shida na majaribu, ujue unatengenezwa, wala usimwache Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope. Ujapopita katika shida, ujapopita katika majaribu, usiogope, muangalie Yesu aliyoko hai mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Wewe ni wa thamani zaidi.
Amenena, pokea kwa jina la Yesu.
Kila unachokistahili, inawezekana ukupata elimu sio sababu yako. Wewe ni wazazi pengine walishindwa kulipa ada 20,000.